Hujambo mwanafamilia wa Mbayu TV popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana katika YouTube channel yetu, mahali ambapo unayapata yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku na kila saa na kutokea kila pembe za ulimwengu huu. Na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inaeleza kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeutaarifu umma na jumuiya ya kimataifa kuhusu matukio yanayokiuka misingi ya utawala wa sheria, haki za binadamu na kanuni za uendeshaji wa mfumo wa vyama vingi, huku kikiwahimiza wadau wa kimataifa kuendelea kufuatilia kwa karibu kinachoendelea Tanzania ili kuhakikisha haki za raia zinaheshimiwa na kudumishwa kikamilifu. Kupitia taarifa rasmi, Chadema imeeleza kuwa mamia ya wananchi, wanachama na viongozi wa chama hicho wameripotiwa kushikiliwa huku jeshi la polisi likiendelea kuwawinda wengine, ambapo kukamatwa kwao kumekuwa kukifanywa bila kufuata utaratibu wa kisheria. Na nukuu taarifa hiyo ambapo inaeleza kwamba kwa siku kadhaa sasa mamia ya wananchi, wanachama na viongozi wa Chadema wanashikiliwa huku jeshi la polisi likiendelea kuwawinda wengine katika maeneo mbalimbali. Kukamatwa kwao kumekuwa kunafanywa bila kufuata taratibu za kisheria, mara nyingi bila sababu zilizo wazi na bila kuwapa nafasi ya kuwasiliana na familia zao au kupata huduma ya kuwasiliana na mawakili wao, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Taarifa imeeleza zaidi kuwa baadhi ya viongozi, wanachama na wananchi waliokamatwa kabla na baada ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 bado wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi bila kufikishwa mahakamani. Chama hicho kimebainisha pia uwepo wa waliokamatwa na watu waliojitambulisha kama askari polisi ambao hadi sasa hawajulikani walikopelekwa. Ambapo sasa kupitia taarifa hiyo Chadema imezitaka mamlaka husika ikiwemo jeshi la polisi kuachia huru mara moja na bila masharti wale wote wanaoshikiliwa na kutoa ufafanuzi wa wazi kuhusu mahali walipo wale waliokamatwa ambao hadi sasa hawajulikani walikopelekwa. Aidha, Chadema imesema imejipanga kupeleka mawakili wake kuwatetea wananchi, wanachama na viongozi wote wanaoshikiliwa kinyume cha sheria ili kuhakikisha haki zao zinatimizwa kikamilifu. Hiyo ni taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo imeweza kutolewa leo hii Jumanne ya Novemba 18 mwaka 2025 na Brenda Rupia, ambaye huyu ni mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiweza kutoa namna mambo yanavyokuwa yanaenda kwa upande wao, akionyesha kwamba kuto kuridhishwa pengine na namna jeshi la polisi linavyoendesha operation ya kuwa inawakamata na kuwashikilia baadhi ya viongozi wake na wanachama wake sehemu mbalimbali za nchi hii. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi wanakuwa wanatoa taarifa kwamba kuna baadhi ya viongozi wanakamatwa na wengine wanaonekana kabisa hawaeleweki waliko, na inakuwa inatoa hofu sana kwa wanachama mbalimbali hususan wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na pengine nadhani kupitia taarifa hii jeshi la polisi pengine naweza likatoka na mwisho wa siku likatoa ufafanuzi wa kipi hasa ambacho kinakuwa kinaendelea juu ya madai haya ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kuyatoa siku ya leo hii. Hii ni Mbayu TV, endelea kusalia nasi tukizidi kupatia taarifa mbalimbali kila siku na kila saa.